Niseme kiuhalisia, kwanza jasi wao kwa benchi la ufundi, wao kwa uongozi wetu, wao chini ya engineer, GSM, lakini wao wachezaji wetu kwa kutuheshimisha. Tumefika kwa wingi na hajataka tutoke kwa aibu. Goli mbili, wewe ukiona nyepesi sana kwamba tumevuka kwa ushindi mwembamba, jaribu na wewe kama unaweza. Jaribu kama na wewe unaweza. Sisi tuko makundi. Tuko makundi. Hatuhangaiki, hatuombi dua sasa hivi ya kusema namna gani ya kufika makundi. Mimi leo nashukuru tunajipanga namna ya kucheza robo finali. Hii makundi tunaburuza. Tumesikia surprise inayokuja usiku. Kocha la boli, kocha la boli, kocha Ulaya. Pila Ulaya. Pila Ureno hilo linakuja ndani ya Yanga.
Tuzungumzie leo Uchebe. Silver Strikers walikuja kwa kujidai sana na kujigamba. Hatimaye ni kama walikuwa na overconfidence sana.
Mimi nilikuwa najua mbwembwe walizokuja nazo hakuna utofauti na kuku kwenye banda. Hazuii mfugaji kwamba hao wamemfurahisha kiasi gani. Krismasi ikifika tunachinja tunakula. Umenielewa? Kwa hiyo alikuwa ameshakuja tunamfuga kwenye banda. Kaja hapa kwenye uwanja ambao sisi tunaubatiza wa machinjio, tunakuachaje Silver Strikers? Kama tunaibamiza timu iliyopo kwenye nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Silver Strikers alikuwa ni nani? Silver Strikers alikuwa ni nani? Hey, asante sana. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kwanza, umenielewa? Tunamshukuru Silver Strikers kuwa kama daraja la sisi kufika makundi. Mimi nilikuwa naomba Mungu sana hadi asubuhi, nimemuomba Mungu wangu kanijibu. Ndio mbona Uchebe imeisha dakika 2 cha kwanza.
Chebe, performance ya Dube umeionaje? Maana amekosa nafasi nyingi leo.
Of course, mimi niseme tu kwamba Prince Dube ni mshambuliaji wetu, tunamtegemea. Kama wanayanga anatakiwa tujaribu kumfanyia maombi. Prince Dube kuna changamoto anaipitia.
Prince Dube?
Prince Dube anatakiwa tumfanyie maombi wanayanga wote kwenye swala la umaliziaji kupata magoli. Hiyo ndio imekuwa changamoto yake. Japo akiwepo uwanjani anafanya kazi nyingi sana. Anaweza kaenda namba 11, akarudi kati, karudi 7 huku, karudi kama nani kiungo, umenielewa? Ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa, lakini kinachotakiwa mtu anapokuwa anapitia kwenye changamoto, tunahitaji wanayanga tusimame kumuombea. Dube ni mshambuliaji wetu. Moto aliokuwa nao Azam, moto aliokuwa nao msimu uliopita ni tofauti na msimu huu aliokuja. Kwa mimi ninachoamini, Dube akiombewa kwa umoja wetu wanayanga, Dube anakuja kuwa wa moto zaidi. Anaenda kuwatesa watu. Umenielewa?
Chebe, watu walikuwa na meza sana na kuuliza kwa nini Zimbwe haanzi kikosi cha kwanza mbele ya Boka. Leo kaanza, performance yake umeionaje kwako?
Huyo ndio aliyeifanya hata Simba icheze fainali msimu uliopita. Na leo ameanza, ametuonyesha yeye ni mchezaji mkubwa. Tulikuwa tunamchelewesha, Romain Folz alikuwa anamchelewesha. Umenielewa? Kaingia kamwaga majalo, goli limepatikana. Uongo kweli? Kwa hiyo Zimbwe Junior ni mchezaji mkubwa, ni zao kwanza la Kitanzania. Ana uchungu na Watanzania. Hawezi kusikia sauti ya Uchebe, hawezi kusikia sauti ya mashabiki wa Yanga, wanachama tunalia, habu yake aingia kufanya masiala, haiwezekani. Na akatuhakikishia kutoka asubuhi kwamba sisi lazima tuende kucheza makundi. Just wow, tumefika makundi. Umeona jambo zuri kama hili? Umeona? Kwa mimi nimefurahi. Kwanza Zimbwe Junior apewe pongezi kwa kazi aliyoifanya na ameonyesha anastahili kuchezea timu kubwa kama Yanga.
Romain Folz ni kama alikuwa anamichelewesha kumipeleka kwenye nchi ya ahadi.
Yes, kabisa. Ingewezekana tungeendelea kumlea, wanasema mtoto mleavyo Romain Folz angetumbua. Kiukweli nisiseme unafiki, Romain Folz angetupoteza, ila kwa kuwa ameondoka, Mabedi ametuonyesha. Malawi anaijua, Silver Strikers anaijua, amemnyosha. Amemnyosha. Wanasema mpe mchawi akulelee mwanao.
Leo mmecheza mpira wa Yanga mlokuwa mnautaka.
Naweza nikasema asilimia kwenye 70 au 80 mpira ambao tunaucheza sisi, ambao tulikuwa tunauhitaji, tofauti na mpira ambao tumeanza nao wa msimu. Tulikuwa tuko late ya chini sana, lakini leo tumeonyesha good performance. Tunaweza kusema kwenye kiwango 70 au 80 tumelani hapo. Hatujaachieve 100%. 100% Rais wa Yanga ameshasema, rais wa mpira. Umenielewa? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika akasema tutaiona Yanga ya moto kwenye makundi. Yanga ya moto unaenda kuiona wapi? Makundi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba just wao watu wote, waandishi wote leo andikeni, ongeleni Yanga kwa kufika wapi? Makundi.
Andika ushindi mwembamba. Umenielewa? Klabu bingwa sisi ndo wa kwanza. Kwanza tumefanya mambo matatu kwa wakati huu mmoja. Moja, tumeipandisha hadhi ligi yetu. Mbili, tumeenda nafasi ya saba. Nafasi ya saba. Umenielewa? Nafasi ya saba. Tatu, umenielewa? Tumeenda kuwakilisha kiwango bora. Ni namna gani? Poleni.